Yes, hali gani mtazamaji wa UhondoTV, karibu na hii ni Uhondo Michezoni. Majina yangu naitwa Aidan Jeremiah. Baada ya mchezo wa NBC Premier League kutamatika ambao ulikuwa unakutanisha timu mbili, Fountain Gate FC kutokea pale Babati Manyara na Simba Sports Club kutokea Dar es Salaam, hatimaye mchezo umetamatika kwa timu zote kufungana goli 1-1. Goli la Simba likifungwa na mchezaji bora kabisa ambaye amekuwa kwenye mwendelezo wa kufunga magoli kama hayo kwa kiasi kikubwa, lakini pia goli la Fountain Gate unaweza kusema kwamba Simba Sports Club wamejifunga kupitia kwa Ladack Chasambi, kijana huyu ambaye amelelewa katika academy ya Moro Kids kutokea pale Morogoro. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter wa UhondoTV. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa UhondoTV, endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kumbukwe Simba mpaka sasa hivi ana point 44, lakini Dar es Salaam Africans ndo anaongoza ligi ambao wana point 45, wapo mbele kwa point moja kumzidi mnyama mtani wao wa jadi ambao ni Simba Sports Club. Ikiwezekana dabi ambayo inaenda kufanyika kwa kukutanisha Simba na Dar es Salaam Africans itakuwa ni dabi ya namna gani kulingana na mwendelezo wa ligi ya NBC Premier League, namna performance ilivyo, lakini classic ilivyo. Lakini swali kubwa tumeamua tuzungumzie uwepo wa Ladack Chasambi katika mchezo mkubwa ambao umetoka kutamatika, ambao unaweza kusema kwamba amekuwa man of the match kuzungumzwa na watu wengi kwa kiasi kikubwa, namna ambavyo amejifunga kwa kiasi hicho, lakini makosa namna ambavyo yametokea. Baadhi ya watu wameweza kuandika kwenye mitandao ya kijamii, wachambuzi mbalimbali, akiwemo Edgar Kibwana, mchambuzi wa habari za kimichezo, ameweza kuandika kwamba moja ya vitu ambavyo vinaongeza utani wa dhati ni huu. Utani huu hutokea mara baada ya timu pinzani kupoteza au kutoa sare huku timu nyingine ikifadhaika na matokeo hayo. Yanga Africans imeendelea kusalia kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara, yani NBC Premier League, baada ya Simba Sports Club kutoa sare ileo. Pengine matokeo haya mashabiki wa Dar es Salaam Africans wameyapokea kwa bashasha. Afisa habari na mawasiliano wa Young Africans ambaye ni Ali Shaban Kamwe amewataka mashabiki kwenye mchezo ujao wa Yanga wapitishe kibegi kwa ajili ya Chasambi ambaye amejifunga kwenye mchezo wa leo dhidi ya Fountain Gate FC na kuipa faida Yanga kubaki kileleni. Hayo ni maneno kadha wa kadha ambao wachambuzi wa habari za michezo wamekuwa wanaandika kuhusiana na kitu ambacho kimetokea kwa Ladack Chasambi. Lakini kwangu mimi, to be honest, nafikiri ni moments ambazo zimekuwa zinatokea uwanjani, vitu kama hivyo vimekuwa vinatokea. Chasambi sio mtu wa kwanza kufanya matukio kama hayo. Ikumbukwe mtu kama Chefondo Malone ambaye ni mlinzi wa Simba Sports Club amekuwa anafanya madhaifu kama haya, lakini makosa ambayo anapeleka kuigharimu timu. Lakini wachezaji kadha wa kadha kina Jean Chalaoa, kina Mpanzu, kina Kibu Dennis wamekuwa wanafanya mistake kama hizi ambao zinaweza zikaisababisha timu kuweza cruise point 3, ikiwezekana point 2 kama namna ambavyo amefanya makosa siku ya leo. Mtu kama Ladack Chasambi makosa ambayo ameyafanya kupiga mpira, tunasema kwamba ni long range goals ambao asilimia kubwa ni makosa ambayo amekuwa anafanywa na wachezaji wengi, na sio Simba Sports Club, duniani nzima au duniani kote wachezaji wamekuwa wanafanya makosa kama haya. Lakini moja kati ya kauli ambayo imezua gumzo kwa kiasi kikubwa ni afisa habari wa Dar es Salaam Africans baada ya mchezo kutamatika wa Fountain Gate FC dhidi ya Simba Sports Club kutamatika kwa sare ya kufungana 1-1, ambao goli la Simba limefungwa na Christian Leon Ateba, moja kati ya mchezaji ambaye anacheza katika eneo la ushambuliaji au maliziaji katika klabu ya Simba Sports. Lakini pia goli la Simba kujifunga Ladack Chasambi ambao limeisaidia klabu ya Fountain kukusanya pointi 1 katika siku kubwa leo. Ali Kamwe ameweza kuandika vitu kadha wa kadha kwa kiasi kikubwa, na moja kati ya kauli nzito ambayo ameizungumza amesema kwamba kibegi mchezo ujao aweze kuwakusanyia pesa, waweze kumchangia pesa Ladack Chasambi, na aweze akawa moja kati ya mtu ambaye anaweza akasaidiwa na wanachama wa Dar es Salaam Africans kwa kupitisha kile kibegi cha pesa. Mtazamaji wa UhondoTV, hizo ndio nondo ambazo zimetoka kwa kiasi kikubwa, lakini uchambuzi yakinifu baada ya mchezo kutamatika wa Fountain Gate ambao walikuwa wanakaribisha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kitu ambacho kimemtokea Ladack Chasambi ni kitu cha kawaida kwenye mpira wa miguu, na matokeo kama haya maybe Watu wengi wakatamani yatokee, lakini ndio hivyo yameshatokea. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa UhondoTV, endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatia taarifa zote za kimichezo. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter wa UhondoTV.